Ni kitabu cha Bwana anachukuliwa kama Bwana wa ushindi wa vita. Lakini pia tunaona ilikuwa na kati ya miaka ya 830 wakati wa utawala wa Yoashi, na kipindi hichi kiukweli taifa lilikuwa limekata tamaa. Wayahudi walikuwa wamekata tamaa, walishavurugwa. Ukienda tu kaangalie, ukikuta utawala wa Yoashi utakuja kuona mambo. Walikuwa wamevunjika moyo, wamekata tamaa, wameshuka chini. Lakini kwenye kipindi hichi mtumishi wa Bwana Yoeli anasema sasa sio kukimbia, sio kuogopa, sio kusalimu amri, takaseni vita, waambieni waje, waambieni tuko tayari, tunakwenda vitani, tunakwenda kupigana, tutahimili vishindo, sio kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya Bwana. Tumepita mapito makubwa, mapito ya nzige, mapito ya nini, mmetuchukua mara kadhaa, lakini sasa wakati umefika, tunakubali kupigana, tutakase, takaseni vita. Haleluya, ikubalini vita. Na ndio maana wenzetu wa upande wa pili kuna baadhi ya vita wanaita vita takatifu, wanaita vita ya jihadi, vita ya dini. Angalau tafsiri yao na ya kwetu inaachana. Sisi vita yetu si katika damu na nyama. Sisi vita yetu ni katika ulimwengu wa roho, ndani ya giza. Huko tunakutana na mapepo na majini na uharibifu wote wa kuzimu. Tunaona maisha yetu hayaendi, sio kwa sababu tumetenda dhambi, bali tuna yule mwovu ambaye anatuchokonoa kule ndani, alafu uchokonozi wake unakuja mpaka huku nje. Tunaanza kukosa raha, tunakosa amani, tunakosa utulivu. Kuna wakati tunakuwa watu wa kuhanyahanya, watu ambao hatuna majibu, tunateseka. Lakini sikilize, tumeishi hivyo kwa muda mrefu, tumeishi hivyo kwa kipindi kirefu. Sasa hivi Bwana anasema kwenye mwaka huu, huu ni mwaka wa ushindi kwa kishindo, na hatuogopi, ila tunatakasa vita. Tunasema kama adui anakuja aje, kama pepo linakuja lije, kwa sababu tuko tayari kupigana kwa jina la Yesu, tena kwa jicho la ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie mambo ya kufanya juu ya vita, au mambo ya kufahamu juu ya vita. Mambo ya kufahamu juu ya vita. Jambo la kwanza, Mungu wetu ni Mungu wa vita. Mungu wetu ni Mungu wa vita. Kutoka sura ya 15 mstari wa 3 hadi wa 5. Mungu wetu ni Mungu wa vita. Kuna watu wanafikiri Mungu ni Mungu wa haleluya, ye basi. Hapana, ni Mungu wa vita. Ni Mungu wa vita. Akishakuwa mfalme, akishakuwa Bwana, maana yake anaongoza hivyo hivyo. Kuna wakati anapigana. Nikwambie tu, maandiko yanasema kulikuwa na vita mbinguni kati ya Lusifa na Mungu na wale walioasi malaika wale, lakini na malaika waliosimama na Mungu. Vita ikapigwa na shetani akashindwa, akasukumwa huku duniani. Mungu wetu ni Mungu wa vita. Lakini naomba msomaji nisomee pale Kutoka sura ya 15 mstari wa 3 hadi wa 5.
Kutoka 15 mstari wa 3 hadi wa 5, neno la Mungu linasema, Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini. Maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Vilindini vimewafunikiza, walizama vilindini kama jiwe.
Asante, inatosha. Unasikia eh? Huu ulikuwa ni wimbo Wayahudi walikuwa wanaimba, wanasema sifa za Mungu, na hapa wanaelezea, wanasema Bwana ni Bwana wa vita, aliwakomesha wa Misri katika mapigo yale. Unajua, alipanua bahari ya Shamu na farasi na wapanda farasi wote wakazama bahari ya Shamu. Bahari ikaja ikawameza pamoja na silaha zao, pamoja na kila kitu. Unaona, yeye ni Bwana wa vita, vita ambayo ingewatesa sana Israeli. Tazama, iliishia tu mara moja kwenye bahari ya Shamu, mara moja tu. Wamisri wote na wapanda farasi na farasi zao na silaha zao wote wakaishia bahari ya Shamu. Hiyo ni vita ya Mungu. Hapo Bwana amepigana. Lazima tuelewe Samueli wa kwanza 17 alafu 47.
Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari ule wa 47, neno la Mungu linasema, nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu.
Unaona, ili vita ifanyike katika sisi wanadamu, lazima watu wawe na silaha, lazima wawe na upanga, lazima wawe na mishale, lazima wawe na mikuki, ndio vita inafanyika. Lakini hapa ni tofauti, wanasema yeye ni Bwana wa vita, hapigani kupitia mishale, hapigani kupitia mikuki wala silaha za aina yoyote, lakini vita yake si ya kawaida. Pigie Bwana makofi mazuri ya shangwe na furaha. Najua mnaona baridi na kifua kinawabembeleza, lakini na injili nayo inakuja hivyo hivyo. Ili vita ifanyike, ziko silaha, kuna vitu gani? Lakini vita ya Bwana haihitaji silaha za kimwili. Yeye ni Bwana wa vita, anapigana vita wakati wote, anapigana vita na hajawahi kushindwa kwenye vita. Kwa hiyo unapopita kwenye vita, usiogope vita, ila ingia kwenye vita kwa jicho la ushindi. Uliye naye ni Bwana wa vita, ni Mungu wa vita, hajawahi kushindwa. Yeye ni mshindi na zaidi ya washindi wote. Zamani tukawa tunaimba ni Bwana wa vita, Yesu ni Bwana wa vita. Inawezekana nyimbo hizi zimepitwa na wakati, lakini tunazikumbuka ambao tulikuwa tunaimba sisi. Na tulikuwa tukiimba hivyo. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa nimetengwa na wazazi wangu wote, baba na mama. Mama yangu ni Muislamu, alitoka kwenye Uislamu akarudi kwenye Ukatoliki ili aunge nguvu ya kupambana na mimi hapa. Kwa nini? Nimepotoka. Kwa hiyo wakaniambia, kuanzia wewe sio mtoto wetu, usikanyage nyumbani. Yaani usijaribu kuja nyumbani, wewe sio mtoto, tumekuacha. Wakanitenga, wakaniacha. Lakini nakumbuka nikiwa kanisani, wakati nyimbo hizi zinaimba, ni Bwana wa vita, Yesu ni Bwana wa vita, ni Bwana wa vita, Yesu ni Bwana. Hebu tuimbe kidogo bwana. Oh, ni Bwana wa vita, Yesu ni Bwana wa vita. Oh, ni Bwana wa vita, Yesu ni Bwana wa vita. Usipige kinanda. Oh, ni Bwana wa vita, Yesu ni Bwana wa vita. Wa vita, Yesu ni Bwana. Oh, ni Bwana wa vita, Yesu ni Bwana wa vita. Wa vita, Yesu. Yaani kuna wakati pambio zikiimba yale manyanyaso niliyokuwa nayaona, ninaona komando amesimama anapigana kwa niaba yangu, anapigana kwa niaba ya maisha yangu, anapigana kwa niaba ya uchumi wangu, anapigana kwa niaba ya afya yangu. Nikawa nasikia kabisa tuna komando Yesu, tena ni Bwana wa vita. Yeye lazima atanishindia, yeye lazima ataniwezesha, yeye lazima atanivusha. Siku moja wazazi wangu wataelewa, siku moja maadui zangu wataelewa, kwa sababu Bwana wa vita ataingia kupigana. Sasa hivi mimi, yani, is the best in the family. Juzi tulifiwa na bibi yetu, nilipoenda kule baba akasema huyu yeye ndio baba sasa hivi. Maana babangu mimi yuko peke yake, wenzake wote ni wa kike. Kwa hiyo akasema sasa hivi nampa huyu kuwa ndio baba na yeye ndio mwenyekiti wa familia. Kwa hiyo mimi ndio nikaa natoa maelekezo. Maelekezo nilikuwa natoa, familia hii hatutaki pombe. Familia hatutaki mambo ya uganga wa kienyeji. Hatutaki mambo ya hivi na hivi. Kumaliza misiba hatutaki zile siku 30. Hivi na hivi na hivi. Wametulia wananiangalia. Nikasema sasa ngoja mtu aanze kulewa pombe hapa. Na ni walevi kweli. Wananiangalia, Vincent tumekusikia jamani, Vincent tumekusikia. Sasa hivi wameelewa kuna vita imepigana katika ulimwengu wa roho, vita isiyo ya kawaida ya kuvunja miamba, ya kuangusha ngome ili kichwa, si vya kawaida. Haleluya! Yeye ni Bwana wa vita. Mungu ni Bwana wa vita. Hivyo kwa hiyo jambo lolote linalokuja kama vita liendee kwa ujasiri, liendee kifua mbele. Mwambie unakuja wapi? Karibu, njoo tupigane, Vita, njoo, njoo tupigane. Yeye ni Bwana wa vita. Tumshangilie Bwana wa vita. Lakini jambo la pili nalo ambalo tunaliona hapa, Yesu pia, Yesu wetu huyu naye pia ni Yesu wa vita. Yesu pia ni Yesu wa vita. Yohana sura ya 16 mstari wa 33. Yesu na yeye ni Yesu wa vita pia. Wow, that's great. Mungu ni Mungu wa vita, ni Bwana wa vita. Yesu na yeye ni Yesu wa vita. Yaani ni vita kwa vita. Yaani sisi watu wetu ni majabali, yani wenyewe ni mapambano, ni mapigano tu. Yaani hamnaga hospitali ya mtume, ni vita kwa vita. Na Yesu naye ni Yesu wa vita. Hapo sasa ndio uone. Yanakuja kuwa maajabu yote, sisi ndio tunakimbia vita. Maisha yao wenyewe ni vita. Naona, naomba soma msomaji Yohana 16:33.
Injili ya Yohana sura ya 16 mstari ule wa 33, neno la Mungu linasema, haya nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Unasikia Yesu anasema nimewaambieni mpate kuwa na amani. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini mimi nimepigana na hilo vita na nimeushinda ulimwengu. Maana yake Yesu aliushinda nini? Ulimwengu. Na maandiko yanasema na huu ndio ushindi tushindao. Sawa? Yaani ni hivi neno lile la ushuhuda la Yesu kushinda, na sisi tunakuwa tumeshindia hapo hapo. Yesu alishinda. Yesu alipigana vita. Yesu ni Yesu wa vita. Kwa namna yoyote.